Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe kwa jina la Bwana wetu wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo, ndoto kuu tano za kumsifu Mungu bila kujua. Unapoota ndoto hizi tano, jua upo unamsifu Mungu ndotoni wewe bila kujua. Kusoma kitabu cha Zaburi 33 mstari wa kwanza mpaka kwenda wa 22, anakwambia shangilieni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu enyi waadilifu. Kumsifu Mungu ni wajibu wa watu wanyofu. Msifuni Mwenyezi Mungu kwa zeze, mwimbieni kwa kinubi cha nyuzi 10, mwimbieni wimbo mpya, pigeni kinubi vizuri na kushangilia. Neno la Mwenyezi Mungu ni la kweli na matendo yake yote ni ya kuaminika. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo ukiota ndoto hizi tano, jua unamsifu Mungu na kumtukuza Mungu ndotoni. Kwanza unashangaa unaota unapiga gitaa, kinanda, kinubi au tarumbeta kanisani. Kupiga gitaa, kinanda, kinubi au tarumbeta ni njia ya kumtukuza, kumwabudu na kumwadhimisha, lakini njia ya kutengeneza furaha, ni njia ya kutengeneza amani na utukufu. Kumbuka Daudi alikuwa ni mpiga kinubi maarufu na Mungu alimpenda sana. Na kupitia kupiga kinubi alikuwa akipiga tu hata roho mbaya inamwachia Sauli. Hii inakufundisha nini? Kwamba Mungu huketi katika sifa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi ya 100 anakuambia ingieni malangoni mwake kwa kusifu, nywani mwake kwa kushukuru. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unaota unaimba tenzi au nyimbo za kumsifu na kuabudu Mungu. Tenzi huwa ni ishara ya taarifa au kazi au matendo ya Yesu Kristo. Lakini nyimbo za kusifu na kuabudu ina maana ni kujikonekti katika uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kumuita Roho Mtakatifu, kujiunganisha kwenye ulimwengu wa roho na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kuimba ina maana Mungu anakuwa anakutumia kwa viwango vingine, lakini pia ni ishara kwamba Mungu anakuwa anakuambia kwamba umsifu Mungu kupitia nyimbo, kupitia usanii wa kuimba nyimbo za Mungu. Lakini tatu, unaota unasoma zaburi za shukrani, labda Zaburi ya 100, 117, 113, 150, zaburi mbalimbali, hata Zaburi ya 110 na Zaburi ya 33. Kwa hiyo zaburi zote kwa ujumla, kuna baadhi ambazo ni kwa ajili ya kumsifu Mungu. Ndio maana unashangaa Daudi anakuambia nitakuimbia zaburi usiku na mchana. Kwa hiyo zaburi ni lengo la kumshukuru Mungu. Lakini nne, unashangaa unaota upo unahubiri Injili. Injili huwa ni neema ya Mungu ambayo kila mwanadamu amepewa. Ndio maana akasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Kwa hiyo kuhubiri Injili ni ishara ya kutangaza ufalme wa mbingu, ishara ya kutangaza kifo na ufufuko wa Yesu Kristo, ishara ya kumshangilia Mungu kwa ukuu wake na baraka zake, lakini pia ishara ya kutangaza mamlaka ya Mungu hapa duniani. Lakini tano, ni unapoota umenunua au amini umeinua mikono na kupiga magoti madhabahuni. Unaweza uote hujasema chochote, lakini pia hujaongea chochote madhabahuni, unajikuta labda upo kanisani au madhabahuni umepiga magoti na umeinua mikono. Kuinua mikono niyo ishara ya utukufu, sifa na heshima. Kumbuka ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo wanakwambia kwamba masherafi na makerubi na wenye uhai wanne wote wanakuwa juu wanamtukuza Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 6 inaonyesha jinsi wale masherafi na makerubi walivyokuwa wanambawa na wanamtukuza Mungu, lakini pia na kuwasaidia wanadamu. Kwa hiyo kumbe kwenye maisha yako unapokuwa umeota hizi ndoto tano, usichukulie poa. Jua Mungu anataka anza kumsifu bila kukoma. Ina maana Mungu ni utukufu wako, najua atakubariki kuliko kawaida na anataka akutumie. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.